Hii ni moja ya show aliyoifanya Rayvanny nchini Burundi. Sasa hii show imedhihirisha wazi uwezo wa Rayvanny na imetupatia majibu kama kweli Rayvanny ni kipenzi cha watu, na katika show hiyo kulikuwa na nyomi la watu, nyomi la warembo, ila kuna moja ya kitu ambacho kiliibuka kama tatizo baada ya Rayvanny kuvamiwa na warembo wa Burundi akiwa katika stage ya, lakini kuvamiwa ni moja ya kitu kilichodhihirisha kuwa Rayvanny anapendwa kiasi gani. Pia hii show ni majibu tosha kuwa Rayvanny hata akiwa peke yake anaweza kuliamsha, japokuwa kipindi cha nyuma wakati amejitoa WCB alikuwa karibu sana na Diamond Platnumz na tulikuwa tunaona show tofauti tofauti wakiwa pamoja na Diamond Platnumz, ikaleta majibu kwa wadau kuwa Rayvanny hana uwezo wa kujaza show peke yake, na wengine wakasema Rayvanny hata kama amejitoa WCB ila anategemea nguvu ya Diamond Platnumz, na hii ilizungumzwa sana baada ya kuachia ngoma aliyomshirikisha Diamond Platnumz inayoitwa Nitongoze. Sasa show ya Burundi imedhihirisha nguvu yake binafsi, hata akiwa mwenyewe mwenyewe anajiweza, sio kama ilivyokuwa inatafsirika siku za nyuma kama anategemea nguvu ya Diamond Platnumz. Of course hii ni show ambayo ilikuwa show ya kibabe sana, watu walikuwa wa kutosha. Rayvanny aliamsha ipasavyo akiwa katika stage kama unavyoona hapo, mpaka ikafikia hatua kiasi gani anapendwa, akavamiwa stejini na warembo wakamkumbatia, ni kiasi gani cha love ya vitu kama hivyo ya. Nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, au sio? Ila usiache kusubscribe ili wa kwanza kuweza kupata taarifa.